Au sio bwana? Simba kishakutanaga na Yanga anaonekanaga anakuwaga ni manunu.
Manunu.
Manunu kale kambwa kama nyoka, tumbwa tudogo tudogo tu. Ndo Simba huwa anakonda anakuwa manunu. Manunu FC tunawapiga kama tumewazaa. That enough.
Tabiri hapo ngapi ngapi?
3-1. Wala hiyo usiulize rangi ya mkaa. Ni 3-1 na kufa, au sio bwana? Simba. Yanga 3, Simba 1.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking, alafu ukifika pale
Si ungekaa kimya kwanza, ukasubiri mechi ishe, alafu ndipo mambo yaende.
Mimi ni yatima, mazingira tulionayo magumu.
Hapa mimi nishapanda ya Tanzania asubuhi tu.
Goma.
Kama kawaida, waje.
Mwananchi.
Simba uipige tano. Simba hii. Acha masiara bwana. Wewe mwenyewe unajua Simba unaipigaje tano. Simba unaipiga tano. Simba sio mchezo. Kwanza huo mpira sio mpira, mpira wa kidunia. Kila mtu anatamani aone mpira. Hatari. Simba ni chama la watu bwana, ni hatari, lina watu. Kwa hiyo ukimfunga Simba umeifunga dunia ile. Kwa kila timu lazima ijiproud kucheza na Simba. Kwanza ni bahati sana kucheza na Simba. Kwa hiyo kwa sababu sisi utofauti wetu na wao kuna kitu kimoja. Wao wanawaza tufunge sisi. Sisi tushatoka kwenye hizo zama kuwa sisi tuchukue vikombe. Wao wanataka tufunge sisi wafurahi. Sisi hata tusipowafunga wao, to be honest tunakuwa fresh kwa sababu sisi target yetu ni vikombe. Kwa hiyo sisi hatuangalii kuwa ni Yanga au nani. Kwa hiyo ina maana sisi kutufunga Yanga tukashinda game zote tukachukua ubingwa, wao ina maana furaha kutufunga sisi bila mafanikio. Sasa wewe unafanya kitu bila mafanikio, kwenye akili yako utafanya kitu bila mafanikio au kama? Kwa kuna utofauti. Sisi tunafanya vitu ili mradi tupate mafanikio. Wao wanapambana ili wamfunge Simba, imeisha. Kwa hiyo haijakaa sawa. Simba Sport baba. Nyie mnakoseaga sana nyie. Nyie mnawakamata watu hata jezi hawavai, mnawahoji hoji. Simba Sport tunavaa jezi, muda wote tunavimba. Hatari baba, sio mchezo. Na mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo ukishajua hilo, huyu ina pressure mzee wangu. Ukishajua kuna kufungwa, kuna sare, umesikia, kuna draw, ni vitu vya kawaida ambavyo vimetokea. Kwa hiyo huwezi kumia na hivyo vitu.
Bwana mzee baba, umeona tambo za mshikaji? Mzee. Naona jamaa kule.
Hawezi kuongea kitu huyu. Anaongea nini sasa? Kuna mtu humu. Anaongea nini sasa huyu? Huyu hawezi akaongea kitu. Kwa nafikiri hajui. Kwa hiyo anaogopa kuongea huyu. Unaona anaogopa kuongea. Kwanza mtu mwenyewe bouncer, mnaenda mnachukua mabouncer wa club ndio mnawaleta eti washabiki wa Yanga hawa.
Unamsikia jamaa yako?
Namsikia hapo, namsikia anapoongeongea. Yeye mwenyewe kaona show Zanzibar tumechukua kombe la Mapinduzi na Kenya, na hii tarehe 25 pia tunaenda tunachukua kombe yetu kama kawaida. Amini, yani uhakika huyu mimi anisumbui, huyu mtoto mdogo sana kwangu.
Oya, bwana mwananchi anasema kwamba Simba mnyama ni mtoto mdogo sana.
Kinyago ulicho kichonga mwenyewe wakisumbui mzee baba. Kwa hiyo hiki ni kinyago nilicho kichonga mwenyewe. Najua wapi nikikunie. Kwa hiyo hawa wanisumbui. Watoto wadogo. Mimi na rekodi zangu baba. Mimi na rekodi zangu huko huko watu Afrika nikutana nao wananiogopa. Wanajua wamekutana na Simba Sport. Mimi nacheza na kina Riyad, watu wakubwa huko. Mimi level zangu kubwa. Wao kidimbwini hapo wanacheza cheza kuna timu huko. Mimi nacheza huko. Nacheza na watu wakubwa. Watu waikutana mimi ni homa baba. Mimi sio mchezo.
Homa ya jiji.
Kuna kama kiba tu. Kuna asiyejua. Hiyo ndo Simba Sport bwana. Kila mtu aikutana na mimi ana bro, anakubali.
Wewe naona shabiki wa Yanga kama amepoa, naona mwananchi kapoa hapa.
Mimi sina wasiwasi. Mimi sio mtu wa maneno maneno sana. Mimi ni mtu ambaye wanafanya mambo. Yaani mimi sio mtu wa kuongea sana. Mimi ni mtu wa kufanya. Mapema tu. Kipindi cha kwanza namaliza biashara imeisha. Ondoka na mwali wetu kama kawaida.
Sababu umesikia anakuambia kwamba kipindi cha kwanza tu mwananchi anachukua maunyama yake pale.
Kwanza nikwambie kabisa katika game ambao hata goli la kuotea watopata ni hawa. Goli tatu wanapigwa hawa asubuhi.
Umesikia?
Hayo maneno yake tu. Sio nataka tucheze mpira, sio maneno maneno. Yaani kwa kuwasaidia chini kabisa. Kipindi cha kwanza tunapiga 2, cha pili tunaongeza 3, jumla 5. Nilikosa kosa 4 basi na watosha.
Oh, imepenya hiyo, umesikia?
Huyu ujue Yanga kuongea kwanza hata ukimwangalia ana muhaho. Ana huyu unamuona ana muhaho. Hawezi, ana mbwembwe, hawezi kuongea. Ana muhaho, anaogopa.
Mwananchi.
Simba uipige tano. Simba hii. Acha masiara bwana. Wewe mwenyewe unajua Simba unaipigaje tano. Simba unaipiga tano. Simba sio mchezo. Kwanza huo mpira sio mpira, mpira wa kidunia. Kila mtu anatamani aone mpira. Hatari. Sasa sema tu kilichopo hapa kinachokuja, tuwaombe tu bodi ya ligi au ikiwezekana tumuombe Tuombe hata marais sasa hivi wasio wanakuja, kwa sababu marais wakija tunaoneaga huruma wa jamaa. Marais tu wakija tu tunaona huruma. Yaani Simba rais akiwa uwanjani hatuchezi ule mpira. Sasa hivi marais kwanza hiyo game tunamuomba mama yetu, tunakupenda, tunakupenda mama yetu. Mama Samia tunakupenda. Mama tunakuomba mama usije. Maana ukija tunaona huruma watu.
Kigoma.
Tunaona huruma mama. Sababu kuna wachezaji wengine wa CCM. Sasa tunakuwa tunaona huruma mama yupo kule nini na nini. Sasa mama tunakuomba tarehe 25 usije, tuna jambo letu, tumpasue kwanza the Young African. Alafu ndo mambo mengine yaendelee. Tuna huruma sana, hizo ndo tatizo. Sasa hivi hii game tunamuomba mama tupishe kidogo. Tuna jambo letu.
Sasa bwana mwananchi, kocha aongeze kitu gani awamu hii mnapokwenda Kigoma?
Mimi nafikiri ikiwa wenyewe kwa tunatosha, sio lazima hata ongeze kitu kingine. Ila tu kwamba hakikishe kwamba tunakuwa tu na afya njema sisi wenyewe kama wachezaji. Tunapokuwa wako fresh wachezaji wetu basi ni uhakika. Na huyu unaona mtu wa Simba asema si mama si asije uwanjani. Kwani mama asije kupata burudani? Kwani mama asije kupata burudani kama aliyoipata hapa kwa Mkapa? Sisi hatuna kwamba ni shamba wala mjini, sisi tunaweka tu. Kwa hiyo mama kama anapata fursa ya kuja, aje angalie burudani. Aje angalie burudani, uhakika wa kuchukua kombe ni kwa 100%. Hiyo sio ya kubahatisha. Sio ya kubahatisha. Sisi watu wa kuongea sasa hivi. Hii Yanga ni mpya, sio ile ambayo alikuwa anaijua hawa. Kwa hiyo ruksa tu mama, kama una fursa ya kuja, njoo mama, angalia vijana wako wanafanya kazi. Soma maneno maneno, kwa sababu hakika kuchukua kombe upo kwa 100%.
Shukrani sana.
Bwana.
Kombe Yanga mnachukua.
Mapema sana, yani mapema sana. Mapema sana. Mapema sana, yani uhakika kabisa sana.
Mzee wa Jangwani bwana, Simba kombe mnachukua mchukui?
Kombe asubuhi tu tunachukua. Kwa sasa mimi ambacho tunakiomba, kwa sababu mimi kocha wangu mimi namkubali. Kocha wangu namkubali, ana mbinu nyingi. Yule jamaa wanapenda kumuita watoto wa mjini Chuck Norris. Tulikuwa tunaangalia movie huko way back za Chuck Norris. Yule jamaa namkubali kwa ana mbinu nyingi sana. Kwa hiyo kwenye hiyo game kwangu mimi ni game very easy. Tunaenda kushinda asubuhi tu. Chuma tatu asubuhi Kigoma tunaenda na shinda. Kama hivi nimekuambia nishapanda ya Tanzania, nipo Kigoma tayari. Kwa sasa mimi nawasubiri waje. Kwa sasa tarehe 25 asubuhi tu. Kwa mbinu za kocha wangu naye muamini Gomez ukilinganisha na kocha wetu msaidizi Matora, kwa asubuhi tu game tunaimaliza. No doubt. Simba tunashinda.
Kabisa.
Asubuhi tu, no doubt.
Unafahamu kwamba Yanga mzee yule mzee Mpili kashatangulia Kigoma ujue.
Nane?
Mzee Mpili yupo Kigoma.
Yule Haji Manara jana kamwambia akatiwe tiketi ya ndege. Kwa hela gani? Anaomba sasa hivi anatuomba sisi tumlipie ndege.
Mzee Mpili. Mzee Mpili anaomba bwana.
Pande ya Tanzania. Sawa na hela. Sasa mzee analialia mara sijui nini na nini, apande treni. Kavitu tutamlipia hata sisi.
Mzee Mpili.
Sio analialia. Jana kapewa moja jana.
Milioni 1.
Simuona? Simuona? Simba tuna hela baba. Tunatisha. Sasa hivi unajua sometimes tunaangalia Yanga ambao wale ni maskini maskini. Kwa hiyo inaweza katokea tu game tukaahidi tu. Ukajua hii game hii hatutoshinda, lakini tunawaahidi tu mradi tuwainue maisha yao. Na mzee Mpili tunampeleka Kigoma sisi wenyewe. Kwa sababu Yanga hawezi kumpeleka. So nalialia nitakupanda ya Tanzania. Tunamlipia sisi. Hatari.
Mpili hana hela.
Hana hela hasa.
Yanga hawana hela.
Wana hela gani? So nalialia. Jana tumempeleka mpaka nyumbani kwetu, kapanda gari zura na shushwa nini, tumempa milioni 1 pale. Ile aibu unapewa hela na Simba. Sisi ndo Simba Sport tuna hela baba. Alafu tukiahidi vitu tunatoa.
Tu. Au sio bwana, Simba kishakutanaga na Yanga anaonekanaga anakuwaga ni manunu.
Manunu.
Manunu kale kambwa kama nyoka, tumbwa tudogo tudogo tu. Ndo Simba huwa anakonda anakuwa manunu. Manunu FC tunawapiga kama tumewazaa. That enough.
Tabili hapo ngapi ngapi?
3-1. Wala hiyo usiulize rangi ya mkaa, ni 3-1 na kufa au sio bwana Simba. Yanga 3, Simba 1.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana too much talking, alafu ukifika pale
Si ungekaa kimya kwanza, ukasubiri mechi ishe, alafu ndipo mambo yaende.
Mimi ni yatima, mazingira tulio nayo magumu.